Our study this morning is going to be on Romans, or is going to be based on Romans 8:6, whereby we are going to see the spiritual life for the man in this world. How the man behave, or the life of man in this world of sin. And the verse says, "For to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace." Kiswahili?
Kiswahili nasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani.
Yes, those are very tough words for those who actually knows where they are going, who has a knowledge of what salvation is. Because truly, to be carnally minded is death. And when you say carnally minded, we mean when our aim in this world is carnal, is after this world. We just want to have this worldly goodness, nothing else. That's to be carnally minded. But to be spiritually minded is life and peace. So those are two contrasts that I want us to look them in a deeper sense so that we may see what actually that meaneth, because we are all going to heaven. We are all saying that we are going to heaven. And in Christ Jesus, we purport that we are spiritual, and yet we are in this world. How are we supposed to live in this world and be after the worldly good and yet avoid to be carnal? Because we might be also carnal if we don't understand how to behave in this world, because we are surrounded by everything like any other person. So how are we supposed to behave? Or how are we going to differentiate ourselves from the world? Those are the things that we need to look at in a deeper sense. Sawa. Most often, there are complaints we hear, or we ourselves, we also complain, that if our circumstances were different from what they are, how much more I could do. Sometimes we say, it is hard to be a Christian. Maybe you want to do the right thing. But there comes a time you say, my circumstance cannot allow me. Because maybe it's the time I'm feeding, or it's the time I'm rearing my family. And you don't have time even to do the work of God as you're supposed to do it. Mtu anasema, if only I were not so surrounded by business, so tied by anxieties and cares, so occupied with the work of the world, then I would be able to live a more spiritual life. If my life was not the way it is now, because I have children whom I have to care for, I have brothers whom I have to feed, and many more, I have a duty in this world which I have to do, then my spiritual life would be different. That's often what we say.
Maisha yangu katika Ukristo ingekuwa nini?
Kwa sawa.
Ningekuwa niko sawa. Lakini sasa
kama sio hii na hii,
kama sio hii na hii, ningekuwa kabisa hata mimi niko sawa. But no circumstances, we should know, can ever make or mar the unfolding of the spiritual life in man. That one we must understand, because that's where we go wrong. That maybe isipokuwa ni hii ningekuwa hivi. Lakini one thing we must understand, because when you think like that, that is being carnally minded. When you think like that, ati isipokuwa ni hii na hii ningekuwa sawa, then that is being carnally minded. But tumeambiwa pale, but spiritual life is peace. That means if we would understand ourselves, then we would be more peaceful than what we think. That's what we want to see. Spirituality does not depend upon the environment. We should understand that. That's the first thing. That spirituality does not depend on the environment. It depends upon the attitude of the man toward life. Sasawa. It depends upon what? The attitude of man towards life. It is not determined by the environment. And that's why many people made mistake. The first, yani, in the Middle Ages, some people thought that to be spiritual, you must segregate yourself unto mountains. That's the time when we had these people called monks in Catholic. I think you have heard about them. Walikuwa wana separate themselves, wanaenda kuishi kando, manake they thought if you're not going to live among the people who are busy every day, then you are going to be more spiritual. Kwa hivyo walikuwa wanaenda kuishi wengine in caves, wengine in mountains, because they wanted to be more spiritual. But spirituality of somebody does not depend on your environment. It depends upon the attitude of the man towards life. That means in whichever environment I am in, my attitude is the one which is going to matter, not the environment. What is in me, the principle which is operating in me. Sasawa. So, if a man does not understand the relation of the material and the spiritual, it is very worrying that many do not understand the relation of the material and the spiritual. We must understand that spirituality and material world, you cannot separate them. Ati useme sasa mimi, in order to be spiritual, I'm going to separate my material world. Sijui kama tunaelewana. These things, they cannot. That's why you cannot say now you are going to separate your body and your spirit. Because your body sasa useme ati I want my body sasa iwe kando na nini? Na the spirit. It is hard. In the same way, you cannot separate yani yourself with the material world. Useme sasa mimi I'll stay where,
Ama ujitenge, tuseme unataka sasa eti ya kana kwamba ujitenge na watu, ukae mbali na wao, kwa sababu wewe unataka kuwe Mkristo, hutaki kujihusisha na watu.
Mkristo na watu. Yeah. So that one, It is not that way, because God himself who has called you, he has called you where? In which environment? In that In that environment.
environment.
Amekuita katika that environment. And God want to rear you in that environment. Anataka kukukuza kutoka kwa nini? Kwa hiyo yani katika that environment ndio uwe spiritual. Kwa hivyo hapa tunataka kusema nini? Hiyo environment, it is part of your, it is the one which is going to help you in Regeneration.
Regeneration.
We are going to see how. Sawa. So, it is not possible to separate, yani, to separate one and the other. So, if on the one side he put the life of the world, and on the other life of the spirit as rival, as antagonists, as enemies, the one of the other, then the pressing nature of worldly occupations, the powerful shocks of the material environment, the constant rearing of physical temptations, and occupying of the brain physical care, these things are up to make the life of the spirit unreal. Kwa hivyo kama ni kusema nini? Tunataka kusema nini? Kama wewe utajaribu kufikiria that utaseparate yourself ati ndio sasa uwe sawa, then the spiritual life that you think that you are going to, yani, to live is not going to be real spiritual life. You are trying to fake yourself. You are trying to fake yourself because God knows that you need to be there and to be spiritual. Sawa, you need to be there and to be spiritual. Hiyo tushike kwanza. So wengine wanasema no, the man of the world cannot lead a spiritual life. It is hard when you are after the world, in this world, to live a spiritual, ama to lead a spiritual life. Many have that notion. But that is not true. Why? Because you have to know that in regeneration, all what surround you, God is going to use it to make you spiritual, but not to go out of what surrounds you on the environment which is around you. Man must know that what surrounds you, God has put it there to help you to become spiritual. Kwa hivyo usifikirie kuitorokea ndio utakuwa spiritual. So the point is, we want to know, yani we want to see how, because some of these things, it is better to understand how is it going to help you. Sasa, first of all, we must understand that the world is the thought of God, the expression of the divine mind. So the world as we see it, it is not just there. It came just from nowhere. It is the mind of
God.
And if it is the mind of God, that means it is the divine mind of God. And everything tukiangalia sisi tunaona kana kwamba inafanya kazi haphazardly, as if there is no coordination ama hakuna mpango. Mpango huu uko wa juu sana. All useful activities are a form of divine activity. Every duty that we take in this world, everything that we are doing in this world, if everything we see is out of the mind of God, hivyo ni kumaanisha namna gani? Kila kitu ambayo tunafanya sisi, it is part of what? Yeah, it is part of that divine mind. It is part of that divine mind. Kwa sababu kama imetoka kwa Mungu, Ni kumaanisha hata ile any duty that you do in this world, God has a purpose with that duty. Because hauwezi kusema ati wewe umeandikwa pahali fulani unafanya kazi and yet hiyo kazi Mungu haijui. If there is a movement that it is going on this way or a wheel ambayo inaendelea in nature and there's God purpose, wewe mwenyewe naye ujue, wewe mwenyewe ukiwa binadamu ujue uko ndani ya nini, ya that purpose. Kwa hivyo yeyote kazi unafanya hapa duniani, lakini sio hivyo ambayo unafanya hivyo ndio nini, it is toward that great end. Kwa hivyo all useful activities are a form of divine activity. The wheels of the world are turned by God, and men are only his hands which touch the rim of the wheel. Kwa hivyo ni kusema we are part of that wheel. Tuko part of that wheel. Kwa hivyo ni kumaanisha ile kazi unafanya ujue ni kazi unafanya, na if you are doing it hakuna vile ujue, in another word it is a divine work, manake you are a hand of God doing what you are doing. We accept that. So all work done in the world is God work. True?
Kweli.
Or none he is his at all. Ile kazi inafanywa hapa duniani ni kazi ya nani? Ni kazi ya Mungu.
Ya Mungu.
Yeyote ambaye unafanya, kama unapika chai kwa hoteli, kama unafanya wapi, ujue you are in a position of this wheel of God and you are taking part in the building of the universe. If the universe is going somewhere, hata wewe you are one of the builders. Sawa? So everything that serves man and helps on the activity of the world is rightly seen when seen as activity, and wrongly seen when called secular or profane. Ni kumaanisha all what we see, narudia, everything that serves man and helps on the activity of the world is rightly seen when seen as a divine. Kwa hivyo sasa kila kitu ambaye tunaona ikiendelea hapa duniani, you only see it rightly ukielewa ati ni kazi ya nani? Ni kazi ya Mungu. Unajua kuna watu wako na notion that yule anahubiri peke yake ndio anafanya kazi ya nani?
Kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu. Na watu wanaona kana kwamba yeye ndio mtu wa maana sana in this world. Kwa hivyo hawa watu wengine ni kana kwamba wao hawafanyi kazi ya nani?
Kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu. That's a wrong thinking. Kila kitu ambayo unafanya kazi, if it is a right occupation that you are occupying in this world, wewe ujue you are doing your part of the divine work of God, and God recognize you in whichever capacity you are. Sasa hapo ndio tunaambiwa the merchant in his courthouse, kila moja, the shopman wote behind his counter, kuna kazi ya Mungu anafanya. Saa hii wewe ukitoka kanisani, ukitaka kununua maziwa, utanunua kwa nani? Kwa mwenye nani?
Mwenye duka.
Mwenye duka. Kama angekuwa pale, wewe unaona umetoka kazi ya Mungu, unaona wewe ni mtu wa nini?
Wa maana.
Wa maana sana. Sijui kama tunaelewana. Lakini wewe ukiwa unataka kunywa chai, pahali ulikuwa hauko na duka. Yeye ameamka asubuhi, ameenda wapi?
Anaenda kutafuta.
Amejua wacha nitafute maziwa, kuna watu watakunywa maziwa. Kwa hivyo wewe nawe umetoka kazi ya Mungu, unakuja unakuta maziwa pale, unafanya nini? So how special are you than that person? Yeah?
Wewe sio wa maana.
Ndio unajua kuna mambo mengine watu huiangalia sometimes. The truth of God ukitaka kuiangalia lazima uiangalie in all angles. Maanake sometimes usipoangalia the truth of God, some people, and that's why utakuja kuona if you are a preacher ama mtu anafundisha watu, unaona wewe kama ni mtu wa maana sana.
Lakini hata huyo mtu unaona kama sio wa maana, he is still part of God and he is doing the divine work of God. Otherwise things could not go vile watu wanafikiria kama huyo mtu angekuwako. Sawa sawa. So until that is realized, the world is vulgarized. And until we can see one life everywhere and all things rooted in that life, until then it is we who are hopelessly profane in attitude. Kama hatutaona the life, the divine life in each part of life which is surrounding us, kama tutaona Mungu, kama tutaona the work of God in each and every part of this world, then ni kumaanisha sisi wenyewe tunajidanganya, because we don't see God everywhere. That's why watu wengi wanaenda kutafuta Mungu wakisema Mungu anakaa huko wapi? Huko juu mbinguni. Sasa wanaongea Mungu ambaye anakaa huko juu mbinguni. Lakini yale yote tunafanya sisi wote tukiangalia vizuri, tutaona the work of God. Tutaona kabisa the divine work of God in each and every person in this world. Whatever we are doing. So until then, we who are blind to the beatific vision, which is the sight of the one life in everything, and all things are expression of that life. So there is only one life of God. And this life, it is what we see with our own eyes. Yale tunaona. Kile, that's the life of God. Kitu yoyote ambaye unaona, hata miti, it represents the life of God. Everything is expression of that life. Kila kitu ni expression of that life. So, if we don't see that, that's when we cannot even understand what spiritual life mean. Kama tutaanza kuona mambo kama vile inatakiwa tuyaone. Because when you come to the modern Christianity, it has dogmatized Christianity that people think only of the doctrine about a God ambaye ako mbinguni. Huyo tu ndio wanafanya nini? Wanaongea juu yake. But the God ambaye anaonekana huyo hawafanyi nini? Hiyo hamuoni. Ni kana kwamba wewe unataka kusema unaenda tu kwa Mungu tu, lakini wewe hapa you don't even understand. Even you yourself, you are part of that divine life. Everything that we see, it is part of that life, that one life of God. And then hata ile kazi unafanya, you are just a part of that one life of God. You are expressing that life because the universe is opening itself. The universe is revealing that God. And that's why life is evolving unto that higher, toward that God. That's why when you plant anything, hata ukipanda kitu ikikua, kwa nini hiyo kitu inataka kwenda juu? What is it follow? Ni nini hii inatafuta? Everything want to go to that one life. Because before this world, we are all one in who? In God. We were all one in God. When we fell, we separated and we became apart. And every person has got his own way of doing it. But God wants us to one day to go back to that one life. Where can we get that? That is Ephesians 1, either 6, wacha tuone. Read Ephesians 1:10. What does it say?
Yasema, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumulisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam, katika yeye huyo.
Yeah. That in the dispensation of the fullness of times, he will do what?
He might gather together in one all things in Christ, both which are in heaven and which are on earth, even in him. That means we fell when we fell from God and we separated ourselves from God, each person leading his own life, even the plant, but we are all going to that one again. We are tending to that one again. And that's why everything, the plants are growing towards that one. Everything is tending to God again. And that's why Christ came. Christ came to bring us all back to who? To God. So that if we are going to have the mind of God, we are all going to be one with God, because we shall have the life of God and the mind of who? The mind of God. So we shall be one. Everything is tending unto that point. Sawa. So, if that be true, if there is only one life in which you and I are partakers, one creative thought by which the worlds were formed and are maintained, then however mighty may be unexpressed divine existence, though it be true as is written in the scripture. So here, the main point here is we must know that all of us, whatever we are doing, we are all tending unto that one. So this dispensation, though we work separately, kila moja anavuta pande yake, lakini sisi wote we are tending unto that one end. And all of us, whatever we are doing, we are doing it towards that one end. So here, now the thing is, since all things are tending to that one end, we must know that what is going to determine our spirituality is our principle. We are going to see it. So that means Christ is coming to bring us back unto that one. But now here we are separated, which means all whatever we are doing, we are all leading to that one who is Christ Jesus. Because he is the only one. In him we are all in the same Father, in Christ Jesus. So here, if it be true that he is everywhere, if God is everywhere and in everything, then he is as much in the marketplace as in desert, much in the courthouse, in the jungle, as is found in the street of the crowded city, as in the solitude of the mountain peak. Kwa hivyo kumaanisha kama ni kweli this is expression of God, the mind of God, what we are seeing, and it came as a result of separation from God. So everything is tending to God, and whatever is happening in all place, God in each and in every part of this world. Si ndio? Ako kila pahali. Ni kwa sababu yote ambayo inafanyika, inafanyika ni kwa sababu ya yeye, because it is to promote that one end, that is eternal life in Christ Jesus. Sasa. So let us see what are the conditions by which the man of the world may lead the spiritual life. Because here tulisema ile shida inakuja ama inakuja binadamu ni kwa sababu akiwa anafanya kazi yote ile anafanya hapa duniani, saa zingine anaona kana kwamba hawezi fanya kazi ya Mungu vizuri, ni kwa sababu ile kazi anafanya inamzuia kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. So we want to see that kazi yote ambaye unaifanya ni kazi ya nani?
Ya Mungu.
Ni kazi ya Mungu. Kazi yote unafanya, you are doing the work of God.
Lakini sasa shida yani itakujia hiyo kazi ukiifanya, unaifanya na nia gani? Ni nini ambayo the principle ndio itafanya wewe hiyo kazi yako unaifanya isiwe, yani usiwe spiritual. Lakini ukiifanya katika the mind of God, you shall be spiritual in your work that you are doing, because utakuwa uko pamoja na nani? Na Mungu, kwa sababu kazi yote ni ya nani? Ni yake. Sawa? Okay. Have you ever asked yourself why around you objects that shall attract you are found on every side, things that you want to possess? Ushai kujiuliza kila kitu ambayo wewe unataka ama unapenda, either utaikuta hata kwa nyumba unafanya nini? Unaiweka. Anything which attracts you, hata kama ni nguo, unajikuta ukiikuta unafanya nini? Ushai kujiuliza ni kwa nini that everything that you want yani wewe mwenyewe unafanya juhudi ndio ufanya nini, ndio that anything that attracts you unatafuta vile njia unaweza kuipata. Sawa sawa. So here your desires answers to the outer beauty, the attractiveness of the endless objects that are scattered over the whole world. That means our desire is attracted because here in this world kuna mambo mengi sana. Ukiangalia on this side unakuta hii, ukiangalia on this side unakuta hii. And your desire, chochote ambaye itakuattract na uipende, unataka iwe karibu na nani? Na wewe. Hivyo ndio tuko. So if they were not meant to attract, they would not be there. Kwa hivyo they are there because they were meant to attract. Mungu ndiye aliweka wapi? Aliweka pale. So tunataka tuone kwa nini watu wanga wana miss ku understand kwa nini kitu fulani iko pale fulani. Kwa hivyo Mungu ameiweka pale ni kwa sababu anajua its purpose na anajua kwa nini iko pale. Kwa hivyo it is not just there wewe vile unafikiria, hapana. So if they were not meant to attract, they would not be there. Kwa hivyo that's why even Mungu akakupatia nini?
Macho.
Macho. Ndio unaona, unaangalia. Sawa. If there were really hindrances, why should they have been put in our path? Kama zingekuwa hindrance ambaye ni hindrance ambaye sio za kusaidia sisi to attain spirituality, kwa nini Mungu aziweke if there were hindrances? Tunataka kuona ni kwa nini binadamu kama anafanya kazi, yeye anaanza kusema kama ningekuwa hivi, isipokuwa ni hii, mimi ningekuwa hata nasimama vizuri sana katika nini? Katika mambo ya nani? Katika mambo ya Mungu. We want to see vile watu wanga hawajielewi and why we go wrong. Because tumesema ile kazi yote unafanya, there is nothing ambaye ni hindrance. Sijui kama tunapatana. Kila kitu ambaye is on your way, as you are going to see, utaona iko pale to attract you, but it's not a hindrance.
So it is like, according to what I understand, unasema, it is like kama wewe ni mtu, you are living a spiritual life, what those things which are attracting you, they should in a way motivate you. Like they are tokens.
That is,
Like they are tokens to motivate you as you that journey towards God or towards that holiness, towards that
As you are moving of toward spirituality. That is it. We are going to see it. Kwa hivyo ni kumaanisha kila kitu iko na nini? Iko na kazi yake. Just for the same reason as when a mother want to coax her child into the exertion that will induce it to walk, she dangles before its eye. Kama unataka mtoto atembee, watu wanatafuta kakitu, si ndio? Unamfanyia hivi hapa, hapa kwa macho, ndio akuja ajaribu kufanya nini,
Kushika.
Kufikia.
si ndio? Kwa nini unamwekea pale?
Akijaribu kutembea, yani akijaribu kufikia atafanya nini? What is going to happen? Si atatembea? Yeah. Unataka kumwekea ndio afanye nini?
Asonge.
Asonge. Kwa hivyo ni kumaanisha kila kitu kama vile tunaweka a toy kwa watoto, even our father mbele yake sisi ni nini? Ni watoto, because we are being taught to walk toward God. We are being taught to walk toward God. And that's why we are surrounded with so many attractive things. Saa zingine ni a toy, na hii toy huyu mtoto atafanya nini? Hata kula, ni kweli. Haitakuwa chakula kwake, lakini itakuwa kwa faida kwake kwa sababu amejua kufanya nini.
Tembea.
Kwa hivyo sasa he tries to get on his feet, falls and rise again. Endeavors to walk, struggles to reach, and the value of the attraction is not in the tinsel that presently, yani presently the child grabs, crashes and throws away. Yeye akishaipata, ukiangalia mtoto akishachukua hiyo kitu, hiyo dakika, akicheza cheza naye anafanya nini?
Anatupa ya.
Anakiachilia.
Anachoka.
Anachoka. Kwa hivyo nini hii? The desire ambayo imewekwa pale ni hiyo toy. So the faida hiyo toy ilikuwa ni nini? Kwa hivyo mwisho wake anafanya nini?
Anaachana nayo.
Anawachana naye. Lakini ukija umletea kitu ingine tofauti na hiyo,
Atapenda tena kidogo.
so this make him endeavor to move in order to gain the glittering prize that he despises when he has won it. Yeye anataka kwenda apate ile kitu ambayo inametameta, lakini akishaipata tena anafanya nini? Anatupa. Yeye tena anaitupa. So the great heart, the great mother heart by which we are trained is ever dangling in front of us some attractive object, some prize for the child spirit, turning outward the powers that live within. Our great mother of nature, that is God, has dangling toys ambaye ametupatia macho tuwe tunaona. Lakini faida ya kila kitu ambaye tunang'eng'ana kupata hapa duniani, the only things ambaye Mungu anataka, it is to take out of us, it is to make us grow inside spiritually. Kwa hivyo kwake kila kitu is a toy. Sijui kama hapo tunaelewana? Eh? Ya, kwa Mungu kila kitu ambaye yani hii hata ni kama ni kazi gani umepatiwa, kwa Mungu is a toy ambaye itakusaidia to build up your spiritual life inside. Otherwise, maana hiyo kazi, maana ya Mungu, hiyo kazi unafanya kwake ina faida, kwako ina faida nyingi sana. If only it is going to, yani to bring out, to make you grow inside. The spirituality yako itagrow. Tutaona ni namna gani? Tutaona ni kazi yake ni nini. So unaona sasa? Tutaona. Eh?
Yaani ni kana
So God is doing that. All what we do, God is doing that, being a great mother, in order to induce exertion, in order to win to the effort by which alone those inward turned powers will turn outward into manifestation. That child ambaye anapatiwa toy, anapelekwa hivi, ile kitu unataka ipatikane kwa that child ndio atembee, it is that power ambaye iko wapi? Kwa miguu, kwa miguu ndio apate nini?
kwa miguu.
Apate nguvu. That's why you are doing it. So sasa na sisi katika ile kazi tunafanya, hiyo exertion, unaona uking'ang'ana na watu kutoka asubuhi, wengine wanakutukana, wengine wanafanya hivi, we ujue all that duty utakuja kuona it is for your own benefit, kama utajua wewe what you are doing in this world. Because kama utasimama kama Mkristo through those hulabaros of the day, your spiritual power is going to grow. Utaanza kupata nguvu huyo mtu wa ndani.
He is going to grow. Lakini sio kusema ati useme nikiondokea hizi ndio nitafanya nini? Ati sasa ndio nitakuwa ati mtu ambaye sasa nimesimama katika Kristo, sasa ndio sasa kabisa spiritually naweza simama. Watu wamejidanganya sana na wanatoa hizo excuse. It's because we don't understand this way of salvation. Hatuelewi Mungu anafanya nini. Hiyo ndio shida. Sawa sawa. So here, what does God do? We are bribed and coaxed and induced to make efforts by the endless toys of life scattered on every side. Everything that is tattered, it is the way of God to induce us to duty, to work. All what God wants from us is that spirituality in you. Because at the end of the day, ile nguvu, hebu sikia hapa, we struggle. Si ni kweli? We endeavor to grasp, tunataka kupata, tuna struggle na huu mwili. And at last we do grasp and hold. Tunatafuta mali hapa duniani. Tunaamka asubuhi, we exhaust ourselves. Tunataka kupata nini? Mali. Si ni kweli? It is good. That duty is good. Tafuta. It is good. Lakini after a short time, the brilliant apple turns to ashes, as in many cases. That is, what does that mean? It means wakati tumepata, tukifika hapa, what happens? Hii ulikuwa unataka, ukishapata
Unatulia.
hautulii.
Unatafuta, unataka ingine tena.
Unataka iongezeke. Kwa hivyo kwa kweli unataka, lakini wakati umetoka, umefika pahali ulikuwa unataka tena unaboeka. Unaona kana kwamba sasa,
Hii ni kidogo.
hii ni kidogo. That's why that child ukimpatia toy akicheza cheza naye anafanya nini?
Anatupa.
That's the way we are. It's only that we don't understand ourselves. By nature, that's the way we are. And that's why we shall never be satisfied. Tukipata, tunaona kana kwamba sasa we need to go. Sasa naye Mungu sasa bado ako na wewe. Katika hiyo tamaa yako, naye there is a life, ambaye spiritual life, kama utarealize bado inatakiwa ifanye nini? Inaye iendelee ikifanya nini?
Ikikua.
Ikikua. Ikikua. Ni kwa sababu na yule naye wakati alitembea kanini, ukimpeletea ingine bado atajaribu kutembea. So you exact your body ndio upate. Sawa sawa. So in that way we grow. Wakati tunatafuta we grow kama tutaelewa. Kwa hivyo ni kumaanisha hakuna any duty ambayo mtu anafanya ambaye ni mbaya. Only watu wengi they miss the point or the purpose of God. That's why we miss the true way of life. Tuna miss kwa sababu hatufanyi nini? Hatuelewi the purpose of God. Sasa kama ni kazi tu nataka kufanya, alafu ukifanya unakuta wengine wanatumia kujiharibu. So look it here. In that way we grow. Wakati tunang'ang'ana kufanya kazi, the result is in ourselves. Some power has been brought out. Some faculty has been developed. Some inner strength has been become manifested power. Some hidden capacity has become faculty in action. Ni kumaanisha tunaambiwa yule mtu anazoea kufanya kazi na anafanya kazi na ana exercise vizuri, utakuja kuona hata muscles zake zinafanya nini?
Ako strong.
Ako strong. Lakini yule naye anakuwa weakling, unakuta naye hivyo hivyo ndio ako. So ni kumaanisha hivyo hivyo ambaye tuko na the body ambaye tunataka kuexercise ndio tuwe strong na tufanye kazi, it is for our own benefit. That's why tunaambiwa if you are going to exercise your body, it's for your own benefit. So also when you come to that hidden spiritual man in us, kama utaelewa hii kazi yote Mungu anakufanyisha, he is also supposed to grow because he is in you. Spirituality, to be spiritual, tutaona it is not something ambaye utaenda kutafuta pale na pale. Ni kitu ambaye inatakiwa kugrow ndani yako, it grow that spiritual power of Christ Jesus who is in you.
That inner man ndio unatakiwa kugrow when you are doing your duty and you are doing it in accordance with the will of God. Hapo tuelewane kwanza. Sasa, sawa. So that is the object of the divine teacher. The toy is thrown aside when the result of the exertion to gain it has become achieved. Si ni kweli? The toy is thrown aside wakati ile kitu ilikuwa taka inapatikana. And so we pass from one point to another. So we pass from one stage of evolution to the next. And although until you believe in the great fact of continual rebirth in you and ever continuing experience will not realize the beauty and the splendor of the divine plan. Kama wewe hauta realize, kama hauta understand haya mambo ambaye yani the purpose of God, the purpose of God and this universe, na kwa nini Mungu amekubali kutuwekea all these toys of this world, you will never realize that internal power in you, that spiritual power in you, that is the power of God, is the divine power that is in you, because it will never grow. Na hapo ndio wakati tulikuwa tuna study that man has a hidden power in Christ Jesus, which is latent in himself, and he cannot use it. It is because Satan has brought a notion in this world that you need to be spiritual. But all what you need is just to call about the name of Jesus Christ. Sasawa, we are going to see it in another lesson. You call just the name of Jesus Christ, but you don't understand that this name of Jesus Christ, yeah, yes, it is a name, but the power of Jesus Christ that is in you, in order for it to work, we don't understand. Many don't understand. And we fail to be spiritual. That's why utakuja kuona watu wanaongea tu juu ya Yesu Kristo. But when you come to spirituality, they are very, very low. They don't have that power. Hiyo power unakuta haiko. Ni kwa sababu watu hawajui the purpose, wana neglect mambo mengi sana. Ni kana kwamba tunataka kufanya duty in this world, lakini tunaona kana kwamba this duty ambayo tunafanya, we don't understand the purpose of this duty upon God, that they can make you spiritual hata wakati unafanya kazi yako kila siku. Sasa hapo ndio tuna make mistake. And that mistake, it cost us a lot, kwa sababu tunakaa dormant spiritually. Manake sisi tunachukua duty ni duty tu ya kufanya tusaidie nini? Mwili. But we don't see that internal power ambaye Mungu anataka idevelop ndani yetu. Kwa sababu tukijua tutakuwa, my friend, tutakuwa juu sana, as we are going to see. Here we must understand that we grow not by what you gain of outer fruit, but by the inner unfolding necessary for your success in the struggle. You see now, nataka hapo msikie vizuri sana. We grow spiritually kama vile Mungu angetaka, not by what we gain our outer fruit. For example, wewe unafanya kazi, umeandikwa pahali na unafanya kazi, na hii kazi ambayo unafanya, unafanya because of ndio upate nini? Manufaa, ama you feed yourself daily life, si ndio tunasema? So we grow not by what you gain, yani of outer fruit. Ile kazi unafanya ndio upate pesa, hii sio, yani hii sio hii Mungu anaangalia sana. This is just a toy. Tumeona pale? So we grow not by what you gain of outer fruit, but by the inner unfolding necessary for your success in the struggle. When you struggle in the right way in this world, and when I say in the right way, ni kusema Duty ambaye unafanya, ambaye Mungu amekuwekea, kama hiyo duty unaifanya in a righteous manner, because by doing it in a righteous manner, ujue you are going to struggle very much. Why? Wewe uko katikati ya watu, ni watu wanataka hivi, wengine wanataka hivi, wengine wana induce wewe namna hii, sawa sawa, lakini yoyote you are struggling kukatana naye because you must do your duty, lakini you are amongst people ambaye ni evil, si ni kweli? Kwa hivyo hapo kuna struggle unafanya, si ni kweli? Because sometimes you don't want to be like them, but hii kazi unafanya lazima upate chakula yako ya kila siku, the outward gain. But hii gain ambayo utapata, faida sio hii sana. Faida yake Mungu anataka ujue ni ile kugrow the spirituality yako itagrow. Manake spirituality yako itagrow na itakuwa promoted na hii kazi only kama utafanya hiyo kazi yako na you stand with what the mind of who? The mind of God. Usiwe ni mtu nakuwa swayed. Ni kazi, fanya kazi. Manake pahali umewekwa, hata unaweza kuwekwa pahali pabaya sana. For example, unaweza hata wekwa pahali attraction ni nyingi sana na ni kazi unafanya, lakini wewe ukatane na nini? Kuwa swayed, ufanye ile kazi yako unafanya. Tunaelewana? So if long natural experience has made wise the man, nasikia, if long natural experience has made wise the man, these objects lose their power to attract. And the first tendency then is to cease from effort. Ni kusema wewe si unatafuta mali, si ni kweli? Na wakati wewe hii mali, wacha nirudie labda ndio tuelewe. If long natural experience, ni kusema wewe sasa uko na experience ya kutafuta mali, na wakati hii mali umeipata, what do you do with it? Utafanya naye nini? Utafanya naye nini? Si umeipata, utafanya naye nini? Now, if long natural experience has made wise the man, manake kitu ya kwanza ujue umeng'eng'ana, umestruggle na watu, umetafuta, yani umepata mali, na wakati sasa umepata mali, kwa sababu umekataana na yale watu wanafanya. Kuna point hapa, sijui nitaiweka namna gani. If long natural experience has made wise the man, these objects lose their power to attract. And the first tendency then is to cease from effort. Hivyo ni kumaanisha nini?
Yaani kumaanisha kama vile tu umesema mambo na toy. Juu hapa tunaongea about the spiritual man. So kwa mfano tukiangalia kuna two children hapa. Wacha tutoe two children, eh? Tutoe tuweke, kuna mtoto ambaye amegrow mahali kuna pesa, kuna magari, kuna nini. So yeye hafikiri sana hiyo mambo ya magari, kwake ni kama ni toy. Kuna mtoto mwingine ni maskini, amegrow from a maskini area. Yeye ako very much aggressive. Anataka ang'ang'ane apate hayo magari, na wakati atapata hayo magari, so hiyo ndio ilikuwa objective yake ya kupata magari. So ako na hiyo nguvu ya kutafuta mali ndio afanane na yule, ama ni kitu ambacho ametamani sana. Lakini wakati atafika hapo, watoto wake wakikuja na yeye watapata ako na hiyo mali, hata hawatashughulika vile baba yao alisumbuka na magari. So now to the Christianity here, since we are Christian, a spiritual life, tunang'ang'ana sana kupata ile kitu, lakini tukishapata na tuko nayo, tunakuja kugundua hii kitu compared with the life now we have here ni bure. So, but we have achieved our objective, and our objective is God.
That is it. Our God. That is it.
So when we compare between what we have attained and God, tunaona this thing is nothing compared to God.
Yeah. Compared to God. Kwa hivyo sisi tunakuwa ni watu ambaye tumekuwa spirituality, tumegrow mpaka yale watu wanakibishana naye ambaye ni toys. Sasa sisi hatutakuwa na nini? Because spiritually tumefanya nini? Tumegrow.
Na tuko na kitu cha sasa wao wakikimbizana na hiyo kitu, maybe kununua ndege.
Sasa
Na sisi kitu yetu ya dhamana ni Mungu. So sisi hata kama tutakuwa na hiyo ndege, lakini hatuta value kama mtu wa sasa, mtu mwingine wa dunia.
Kwa sababu huyu mtoto wakati atakuwa, ile toy haitafanya nini? Haita attract yeye tena.
Ata throw away.
Yaani sasa akili imefanya nini?
Imekomaa.
Imekomaa. Akili yake sasa imekomaa na yeye hana haja ya nini? Ya toy. So na sisi ambaye ni Wakristo, wakati wewe umestruggle in life na umestruggle in the right way, ile spirituality wakati itakuwa urealize yourself, hii mambo haita attract wewe nini tena, because you have come unto a mature age. Utaona watu wanafanya hivi, wanakimbizana na hii, wewe uko nini? Wewe una
It will become like a husk.
Yaani yale ambayo utakuwa umepata kwa sababu umekomaa, hautayaona kuwa ya dhamana.
There, thank you.
Kama vile watu wengine kana kwamba ni ya dhamana.
wanaiona That is it. Kwa hivyo sasa wewe umeanza kuona, umeanza kukua. So Theosophist wanasema that's why wale if you grow in Christ Jesus, you become spiritual in this world. Sasa wewe unakuwa mature mpaka watu wakiwa vitu zingine wanaona, unashindwa what is it making them? Nini hii inafanya hawa watu wakibishana na mambo kama haya? Nini hii inafanya huyu mtu aone kama hii ni kitu ya maana sana, hata anaweza piga mtu mwingine juu yake? So wewe in this world umegrow, lakini before that ulikuwa kama nani?
Ulikuwa kama wao.
Ulikuwa kama wao. Ulikuwa hata wewe unang'eng'ana, ulikuwa hata unafikiria nini? You never thought, hakuna pahali wewe ulisimama na ukweli. Ndio hizi vitu hata ukizipata ndio utastruggle kama wengine, lakini ukizipata kuna pahali utafika, because you stood in the will of God and the word of God, the inner man atakuwa amegrow. Ni kusema wewe sasa umeanza kuwa spiritual, ni kumaanisha Christ in you ameanza kugrow, that power of Christ ameanza kugrow na umeanza kuona na hata kuelewa. Sasa ile shida inakujia in this world, watu kwa sababu they don't know the purpose ya mali ya hii dunia, they don't know that they are just toys Mungu ameweka ku attract wewe, ndio that inner man igrow. Ndio unaona mtu anapata hii, akimaliza hata halali, anatafuta ingine, because yeye he is carnally minded. Sasa unasikia our verse, because yeye he is carnally minded. So sasa yeye tu, yeye his purpose ni mali tu, akipata ingine, akipata ingine, ingine. Let us for a moment and look the life of subordinate, yani of a normal worldly man, a man who has determined to be rich. Maybe tukiangalia hiyo tuta understand. Sasa utakuja kuona this man who is carnal and is determined to be rich, everything is subordinated to that one aim. Tunaona pale Dongo, huyu mtu ambaye ni wa dunia, huyu ni carnal minded, na yeye haja yake anataka kuwa rich. His only aim is to be rich, to be rich. Na yeye anatafuta ndio awe nini? Awe tajiri. So kitu ya kwanza atafanya, he must be master of his body. For if that body is his master, he'll waste with every week and month the money that he has gathered by struggle. Kitu ya kwanza, hata wale watu wamekuwa rich in this world na ni millionaire, kuna kitu wanafanya, they must be masters of their body. Utakuja kuona wale watu wengi wako na mali, hata wengine wakunywangi. Ni kweli? Wanajinyima sana. Eh?
Maisa, they are maisa.
Vya maisha. Unaona? So hiyo ndio kitu ya kwanza anajaribu. Otherwise, if he is not going to be a master of his body, kila kitu ambaye atatafuta from the word he started, kila kitu ataharibu. Na ndio unaona watu wengi wanafikiri ati they can be, ati unaangalia so and so, unaona ako na mali, ati unaona yeye huyu mtu ni maisha, huyu mtu ni mtu amejinyima. Eh?
Kuna mtu mwingine tajiri sana ako na Nyingi sana na ploti nyingi, lakini kwake ukienda kutembea, kitu ya kwanza unakunywa ndufia, hakuna sukari, na chakula yeye anasiaga mahindi, yeye husiaga mahindi, yaani anaishi maisha mengine very hard.
Eh? Eh? A hard life. So, if you're not going to be a master of your body, you will waste everything in luxury for the pleasing of the body. Sawa? The money that yani you ought to grip in order that he may win more. Kwa hivyo ni kumaanisha wengi ambaye hawana mali, ambaye wanatafuta mali ya dunia, yeye kitu ya kwanza akipata kidogo anataka kuishi in luxury. Kama sasa vile umesema huyu anakunywanga hata sijui nini ndufia. Why? He want to grip the money so that he can find more mahali anataka.
Afikishe mahali
Hii sasa anaona kana kwamba mimi hata tulikuwa na mwingine ako na maroli, lakini wakati watu wanaenda kula gatheri pale, hiyo ndio anataka anakula yeye, ndio anatafuta hiyo, hataki kuwaste. Sawa. And the first thing that a man must do is to master the body, to teach it to endure hardness, to learn to bear frugality. Hiyo ndio the first thing mtu atakiwa kuteach his body, to learn to bear hardship, even not to think whether he want to sleep, if by the traveling all night contract can be gained. Yaani huyu mtu ambaye anataka kugain this world, hata yeye anajifundisha vile hata kulala halali, ana train his body mpaka ikifika saa 9 ya usiku unakuta ako bathroom anaoga. Ukienda kwa ofisi saa 6 unamkuta amekaa.
Ukikuja kuangalia kama hawa watu saa hii wako huko Bomas, both agents. Unajua hata mimi nashtuka, hawa watu wanalala. Nikiwaangalia naona the same people. Nashindwa.
So it is hiyo ni kawaida mtu ambaye anatafuta mali, he want to be rich on this world, he train his body. I'm telling you, ukiangalia ile kampeni watu wanafanya, ile movement wanaenda, wewe hauwezi.
Unaenda kufungulia TV saa 9, unaona watu wanaongea comfortably.
Eh? Comfortably. Kuna kile kitu wanafanya nini? Wanatafuta the desire to be rich, to have. It is so strong. So kwa hivyo hawa watu hawalali. Over and over again in the struggle for gold, the man must master this outer body that he wears until it has no voice in the determining his line of activity. Yani unakuta huyo mtu anajaribu kuexact the body ifanye hivi vile anafanya nini, anataka that the body is not going to control him. That's why huyo mtu anaenda, hata wengine wanaweka hata gym kwao kwa nyumba, anaamka saa 8 anafanya ndio train the body kufanya nini, kufanya kazi. Huyo ni mtu ambaye kabisa anataka mali ya dunia. Na when he does that, the body yield itself obedient servant to the dominant will, to the compelling brain. Kwa hivyo ni kusema the way you are going to train your body, it is going to be that way. Kwa hivyo tusione mzee ati anafanya kampeni huku na huku na halali na unashindwa hata wewe ukiwa kijana huwezi. He is training his body, he has trained his body. Eh? He has trained his body to obey. Hii mwili yake inafanya nini? Inamuobey, Inamtii, inamtii kabisa, na anafanya vile anataka.
Inamtii.
Sawa sawa. So it comes a point that this man will also even control his mind. His mind. If his mind wanders about here and there and everywhere and decided one day try one plan and another day another plan, without perseverance, without deliberate continuity labor, that man will fail. Wale watu wanashika hapa na hapa, mara anaona hivi na hivi, without first concentrating on one thing, watu wengi hufail. Watu wengi hufail. Wale watu husucceed ni wale watu wanakuwa na continuity. Unaanza kakitu, Wacha kaende kenyewe mpaka kaende kafanya nini? Kuna watu anaanza hii, after one month unakuta tena amewacha hiyo, ameenda ingine, eh? After another month hata mkikutana na yeye within one year anaanza kukuhesabia yale mambo amejaribu, eh? Hata ushangae, eh? Hata ushangae. So here lazima tujue you need to concentrate because the forces of success. Nishangaa sana when I was studying the forces of success, how they come about. Perseverance, when you persevere, the nature, unajua, peace, when you start something, nature, first of all, is not in line with you. You are in offset with that nature. So wakati unakaa in one place, utaanza kukaa mpaka the same nature ianze kuwa in line with you, ianze kukusupport. Unaona ndugu? The same nature ianze kukusupport. Unaweza kaa pale hata customer ukose. The same nature iende mpaka ialign mpaka ukute customer wamefanya nini? Wameanza kuflock. Na wewe already ulikuwa unataka kufanya nini? Kuacha uende. Sasa hapo ndio sasa your time of harvesting inaingia. Because hakuna kitu ambayo inakutaka ati iko ukienda ukute mtu amekaa pahali, unaona watu tu wanaingia. Unafikiri huyo mtu ukimuuliza amekaa hapo, akikwambia utashangaa. Katika hiyo biashara hapo. Utashangaa. Akikuelezea mimi wakati nilikuja hapa sijui nini nini. Lakini amepersevere mpaka imefika wakati wa nini? Wa reward. Nature reward. Nature waga ina reward. So the goal, now we are talking about the man of the world. The goal he desires teaches him to concentrate his mind. He bring it to one point. He hold it there as long as he need it. He is steady in his persevering, mental effort, and his mind grows stronger and stronger, keener and keener, more and more under his control. That's why, na hiyo kitu mimi nimeiona practically. Many people cannot read. When I say to read, unajua to read ni kustudy for a long time. They have weaker minds. They don't train their mind. Sijui kama tunaona. Your mind is not trained to that stress. So akishika kitu kidogo hivi anafanya nini? Anachoka. Lakini hii naye, if you know your goal, you can even train your mind. And that mind, it will obey you. It will be working what you want. Because kila kitu ambaye tuko naye, it's just to train it. So, lazima tuelewe, kwa sababu tusipoelewa hii mambo ni mazito sana. So the goal that anybody will desire teaches himself to concentrate in mind. Alafu, you must be steady in persevering, hiyo tumeona. You must learn to control your body and your mind. One thing, when you control your body and your mind, then the next thing, what's going to grow in you is a strong will. A strong will. What is this strong will? To work, to do. Because only the strong will can succeed in such a struggle. Unajua wakati unaenda yani wakati una train your body, your mind, what you want. That's why tunasema tuko katika this man of the world ambaye anatafuta utajiri. Yeye ana train his mind, his body to work, alafu tena anakuwa na the strong will to succeed. Hii strong will to succeed ndio itafanya succeed. Manake the will power, the will, that will power, it is going to align him with nature. It's going to align him with nature. And nature will help me very much. Ukitaka kujua, nataka muangalie. If you look People like Indians. These people, they know how to control their body and mind and to attain what they want. Wanajua sana. Na that's why unaona they even train their children, watoto wao. Ushai kuona huko mkikimbia university mnaenda kung'ang'ana na hawa watoto?
Hawasomagi.
Lakini ukimkuta pale yeye baba yake akizeeka unakuta mzee anakaa pale na kastuli. Si ni kweli? Sasa unakuta vijana ndio wanafanya nini? Wanang'ang'ana. Hawa watoto ukiwaangalia after some time, ile mzee yao waliwacha utakuja kuona imemultiply. Sasa unasikia wako sijui wapi, sijui, yani sasa wamemultiply. Haya, nao hawa wakienda wakizeeka, anaenda naye anakaa pale na kasturi yake. Hawa wengine naye amezaa watoto wake naye, ile spring wataamuka pale. Utashangaa.
Hata ukiangalia hata Waislamu, these people, Waislamu hawa watu wa Garissa hawa.
Eh? Eh? Yes.
Hawa wako na the same character.
That is it. They have what we call to discipline their mind and the will. Kile wanataka. Hii mambo mengine unajua sisi tuna take lightly, lakini it is there. That's why sisi unakuta tuna hanya hanya pale na pale kila saa, huyu ako hapa na pale mpaka unazeeka ukikimbia. Na hakuna, haujafanya nini? Hauja attain. Unazeeka ukikimbia unasema sijui nilikuwa wapi, nikaenda sijui wapi, nikatoka hapo nikaenda wapi, mpaka unazeeka ukiwa unakimbia, hauja attain. So these people, they attain. Wale watu persevere. Those people who train their mind, their body to work for, to obey them. Their mind to obey them. Because even this will, yani willpower, bado is a power na inasaidia sana. Sawa sawa, sitaki tuingie on that side, lakini tutakuja kusoma topic moja. Even when you want to be rich, wengi, there are people who have conditioned them and they attract even riches. Watu wa dunia, kuna watu wanajua mambo mengi sana, but sisi wa Afrika tunakaa tu. This man tumeona presently, the soul grow mighty in the attempt to achieve. Yeye anataka kuachieve. So presently that man with his mastered body is well controlled mind, his powerful will gains his object and grasp whatever he wants. And then akishapata, then he find out that after all he cannot do so very much with it to make happiness for himself, that he has only got one body to clothe, one mouth to feed. Anaenda ama anapata ile alikuwa anataka, that he cannot multiply his wants with the enormous supply that he can gain, and that after all his happiness gaining power is very limited. So what does he do? Yeye wakati amepata, anafika pahali amepata, sasa ameona amekuwa nyingi. Sasa fika, his gold become a burden rather than a joy. Kwa nini? Zimekuwa mingi mpaka anashindwa atapeleka wapi. Kuna watu wako na mali hata wanashindwa atapeleka wapi. So nini atafanya? Let me tell you, hii dunia wakati mtu amepata mali na amepata na hata ukimuuliza ile hata ile yako na benki hata amesahau ni ngapi. Hii mali inakuwa a burden kwake. Unaelewana? Lakini atatupa. Binadamu hawezi tupa nini? Hawezi tupa mali. It is a burden, lakini atakaa naye. So his gold become a burden rather than a joy. The first delight of the achievement of his object palls and he becomes satiated with the possession until in many a case he can do nothing but by mere habit. Because binadamu wako namna hiyo, roll and roll and roll up, increasing the piles of useless gold. Mpaka sasa inafika pahali he cannot use it, lakini kwa sababu ya tamaa ya kutaka nyingi, though he is satisfied Na hawezi patiana, naona zinakuja sasa, anaanza kuziweka, eh? Tunaona pale anaanza kuziweka, anatoa hizo, anaona huko hata ataweka benki ingine, anapeleka benki hii, anaweka, anaona sasa ndio afurahi, wacha hata aseme ameweka zingine Switzerland, anapeleka anaweka wapi? Huyu mtu hii mali hata ukiona ati ako na nyingi is a burden. Is a burden. Lakini kwa sababu hajielewi, his purpose was to be rich. Sasa yeye ndio unaona sasa anatafuta vile atafanya nini, ataziweka hapa na pale, aone kana kwamba atafanya nini, ataridhika ama afurahie nini hii mali. Manake chakula atakula ile moja, si ni kweli? Gari anatembea na hii, anajaribu hata kununua siwe tano kwa boma, aone kana kwamba atafanya nini. So it becomes a nightmare rather than a delight. It crushes the man who won it, mpaka ina crush yeye, kwa sababu hii mali hakuna kitu itamsaidia. In fact, ukicheza wengi wakishapata mali nyingi sana, ushai kukuta wengine hata wanagojeka. Sasa hata yeye unakuta sasa hata mkiongea na yeye hata atakai kuongea sana. Wengi they die very miserable life because he lost the sense of life. He has died as a carnal man. The spiritual, the peace. Hebu let us go to a verse. Inasema namna gani? To be carnal minded is what?
Is dead.
And to be
Is life.
spiritual minded is life. Is life. Sio sasa? So this carnal man, in fact, what is going to happen to him when we come to the another language? When you become spiritual, you evolve toward who? Toward God. But when you become carnal, you devolve. You devolve. Ni kumaanisha unafanya nini?
Unarudi chini.
You devolve ni kufanya nini? You are crushing yourself. Because evolution, tumesema you are going to be one with who?
With God.
Devolution ni kutawa? Sijui kama tunaona pale. Si mnaona vile tunasema devolution. So devolution ni kuseparate. Na kuseparate ni kusema you are going to separate without who? Without God. Ni kusema you have no happiness. That's the end of this rich man. So, what about a spiritual man? Yeye, wakati yeye aim yake, tumesema hapa tofauti nini? The attitude ya hawa watu wawili, the principle in you. You are not going to separate yourself in this world. You are going to live wherever you are. Kazi ni kazi. Wewe fanya kazi yako. Lakini ukifanya in the right way na your goal ni nini?
Ni God.
Ni God. Wewe you are here for the sake of doing the work of who? The work of God. Ni kusema that will of you will make you spiritual. That will will make you spiritual. That means yeye ukiwa a spiritual man, it is just the change of the object. So these riches, the riches of the carnal man, the riches is his object. But wewe, your object is who? Is God. That's why utakuja kuona after some time, wakati utakuja kuelewa these are toys, your mind itaona ni hapa hakuna kitu. So utamalizia kupenda, yani you'll be more spiritual at the end when you are leaving this body, kwa sababu wewe you changed the object to God. So you started building that inner man. You started understanding that whatever I'm getting this world, these are just toys. Hazina maana. Hii sio kitu ya kusumbua mimi. So you do your work, but your goal is to be spiritual. Huyu naye anafanya kazi yake, Yote hapa duniani, the discipline anafanya, hata anang'eng'ana mpaka anaweka jimu kwa nyumba ndio atengeneze mwili apate mali. The only things ambaye atapata yeye ni kifo. He is going to devolve himself. Lakini huyu mwingine atakuwa tofauti sana na yeye. Sawa sawa. Tukimalizia tutasema hivi: let that man in this or any other life awaken to the valueless of the gold or money that he has heaped together. Let him see the beauty of human service. Let him catch a glimpse of the splendor of the divine order. Let him realize that all that life is worth is to give it a part of the great life by which the world are maintained. Kwa hivyo, and the power he has gained of a body, of a mind, of a will, will make that man a giant in the spiritual world. Meaning, we have a body, we can, yani tunaweza tumia huu mwili wetu, lakini wacha ile kazi yote tutafanya katika hii mwili iwe ni ya kufanya sisi to grow in the spiritual world. In this life, tuelewe the spiritual life. Otherwise, tusipoelewa itatusumbua sana na tutatoka out of this body tukiwa kabisa kabisa, kazi yote tukiwa carnal minded, itakuwa kazi yetu yote ni kifo. What we have gained is death, is death. Kwa hivyo hakuna kazi ambayo Mungu hataki kufanya. Fanya kazi yote ukijua hiyo kazi ukifanya kabisa with a target of attaining spiritual life, you will get it. You will get that power. Si ati sasa lazima uwe ati wewe ni mwalimu, wewe ni teacher, wewe whatever. Whatever kazi unafanya, do it in righteousness. Let your mind iwe unafanya kazi ufurahishe Mungu. Let me tell you, these Asians or the people of the East, though they are not Christians, but they have known that if you want to be somebody in this world, you must live a righteous life. Let me tell you, isipokuwa tu ni watu hawaangalii, hakuna watu wako na discipline kama the watu wa East. Utakuta hawa watu ati wakipigana kwa street, tunaelewana pale. Hutakuta watoto wao wakifanya vituko zile watoto wetu wanafanya. Sijui tuko tunaelewana. These children wanakuwa disciplined from their childhood. They control their mind. Na hawa watu ukiangalia hawana mashida ile tunakuwa naye. Hebu nikuulize saa hii, umekuta watu wangapi wagonjwa wamegonjeka katika kansa, uende cancer center ukute hawa watu ati Wahindi wamejaa huko, wamepanga laini huko. Ha? Unafikiri hiyo ni coincidence? Ati ni bahati, ati sijui nini? These people, they know some things that we don't know. They are not Christian as we are, but they have known how to control their mind and body. They have known that God is everywhere and the power of God is all around us. Lakini sasa sisi tunafikiria you want to be a Christian, lakini you neglect the power of the universe ambaye it is God himself. Lakini ukitaka, ukigonjeka, unataka pastor akuja afanye nini? Akuombee. Tunaelewana? Na akikuombea ile kitu umefanya ugonjeke, bado unafanya nini? Unaendelea tu naye. Sasa sincerely, sometimes ukifikiria, kwani huu Mungu tunaabudu na anataka kama wewe, if you want to build muscle, anataka ufanye exercise na amekupatia mwili. Kama hutafanya exercise of that body, hiyo muscle itatoka wapi? No, itatoka wapi? So ni kumaanisha there are some things that we neglect. There are things that we neglect in this life. Sisi tuna neglect mambo zingine, lakini tunakuja tunaambiwa wewe ukiomba ufanye hivi utasaidika. It is true. God can do miracles, but not all the time. Ukifikiria wewe ukatae kufanya kwenda ile njia unataka kwenda, inatakiwa ati sasa ati miracle itafanya nini? Itafanyika. Hapana.
Some things we must train ourselves. Everything in this world is a toy to bring us onto a higher life if we know the purpose of God and our purpose of God in the divine world of God, we shall be more spiritual than we thought. Sawa sawa?